Karibuni tena wabunge kwenye Original East Media. Basi kwa siku ya leo nataka niwasongezee story ambayo imekuwa inaendelea kichini chini kwa wiki kadhaa sasa. Basi story hii inamhusu mdada mmoja anaenda kwa jina la Kebby Nevada. Huyu dada alifanikiwa kupata mtoto na marehemu Ruge Mutahaba. Kebby alikuwa anaimba hapo awali. Alikuwa anajaribu kuimba, wacha niseme tu. Lakini baada ya kufika Clouds aliamua wacha alale na bosi ndio chance zake za kupanda juu ama mafanikio ziongezeke. Basi hivyo ndivyo mahusiano yake Kebby na Ruge Mutahaba yalivyoanza. Lakini pia msisahau kipindi huyu Kebby anaingia kwenye picha, Zamaradi alikuwa tayari yupo kwenye maisha ya Ruge Mutahaba. Kama mnavyokumbuka, hata kuna kipindi Zamaradi aliprepare birthday ya Ruge na huyu Kebby pia akaprepare birthday ya Ruge, na wote wakatupia mapicha kwenye mtandao, na zote ilionekana kwamba Ruge aliattend his birthday. Kwa kweli huyu Kebby alikuwa anaonekana like she's the most quiet baby mama, yani baby mama mwenye alikuwa ametulia, mwenye alikuwa ana maneno mengi, lakini sasa Kebby ameamua to prove wrong. Kwanza Kebby ameamua tuonyeshe kwamba yeye she's the worst baby mama ever. Anyways, wabunge iko hivi. Kebby Nevada ameonekana akifanya interviews kadhaa kwa wiki zilizopita ili apromote wimbo wake aliotoa. Sijui ni wimbo gani. Sasa cha kushangaza ni kwamba badala ya promote wimbo wake kwa interviews zake zote it's all about Nandy, Nandy here, Nandy there. Basi Kebby anajaribu kuambia watu kwamba Nandy wasn't Ruge's official girlfriend. Eti Nandy alikuwa anaibia. Nani mwenye alikuwa anaibia wakati Kebby wewe uliingilia mahusiano ya Ruge na Zamaradi? Si kama kuna mwizi, mwizi alikuwa ni wewe jamani. Manake sote tunajua kwamba at the very last minute Nandy ndiye alikuwa official woman kwa maisha ya Ruge Mutahaba. Nandy alikuwa ametambulishwa hadi kwa kina Ruge. Nandy alikuwa hata ameshatolewa mahari. Tunajua Nandy alikuwa anaenda kuolewa na Ruge. Isitoshe vitu alivyomfanyia Ruge Nandy, wewe pamoja na kuzaa na Ruge hajakufanyia. Hata tulipata kuona kwenye mazishi ya marehemu jinsi Nandy alivyopewa respect na familia ya Ruge Mutahaba. Yaani Nandy alikaribishwa akapewa haki yake, akapewa heshima yake kwa familia ya Ruge. Yaani alipewa heshima inavyotakikana kwa mwanamke anayejulikana, official woman. Wewe hatukukuona mahali popote. Tulikuona tu lakini hatukuona ukipewa heshima yoyote. So heri unyamaze dada, una mdomo mdomo kweli. So wabunge, huyu Kebby amekuwa anafanya interview, anasema anamuita Nandy vitu vya ajabu, anasema asikompewe na Nandy, hizo ni vitu havieleweki. Yaani Kebby umejiangalia vizuri wewe na ukarudi ukamwangalia Nandy, alafu urudi umuite Nandy vitu havieleweki. Yaani wewe umejiangalia vizuri mwanamke. Let me ask you a question. How do you go talking about somebody who doesn't even know that you do exist? Nandy hana habari na wewe, lakini wewe kila interview umeifanya ni Nandy, Nandy, Nandy here, Nandy there. Yani anyways, I'm not even surprised, manake wasanii wengi tumekuja kuwaona wasanii wengi wa kike Tanzania, kila mmoja akitaka kutrend anatumia jina la Nandy ku step up. Mfano mzuri ni Gigy. We all know wiki kadhaa zilizopita Gigy alikuwa anamwattack Nandy non-stop, anamtukana, anamdhalilisha kwenye mtandao, anamuita all the names you can use to insult a person. Yote hayo sababu alikuwa ana promote kazi zake, sababu alikuwa na project alikuwa anataka aanzishe nini, so alikuwa anataka trend na kick. But why do you use the negative side of everything ku trend? Tuliona Nandy hakujibu wala hakutusi mtu. Nandy alikimya akasema yote anayaachia Mungu. Hata Zuchu alipoanza watu walianza kumkompea Nandy na Zuchu, wanasema Zuchu atamfunika Nandy kwa kila kitu na mengine mengi, lakini tusisahau Nandy ni dada amesimama kwa nguvu zake, yani dada amesimama because of her hard work, yani dada ambaye hajaipatwa na scandals hata za kukopi kazi ya mtu wala kutukana mtu ndiye trend. Nandy amekuwa ni yeye na fans wake. I think sababu ya tabia za Nandy ni kwa sababu amelelewa kwa familia ya Kikristo na familia isiyopenda drama. Basi wabunge, inaonekana huyu Kebby ameamua kurudi mjini na ameamua arudi kwa staili ya kutumia jina la Nandy, maanake anajua Nandy ndio msanii ambaye naweza ukamtusi na asikujibu, na pia ni msanii ana jina kubwa, so anajua hakimtajataja Nandy basi ndo hivyo ataongelelewa. Lakini Kebby, naomba nikupe piece of advice, ukifanya interviews please waachie wenyewe kizungu. Kizungu walifanya kutuletea, sio chetu. It's not meant for everybody. Maanake unajichanganya kabisa, wengine hata tukuelewe unasema nini wala unataka nini. Pili, ukiulizwa swali jibu direct, sio unaulizwa swali unaanza kuelezea ukoo wako mzima. Yani next time if you want to go for an interview, prepare yourself girl. Maanake mtu akikusikiza kwa kweli hata aelewi unataka nini. Unaulizwa swali unaanza kuelezea ukoo mzima. Basi sisi kama Original East Media na tunaongea on behalf of mashabiki za Nandy, Nandy is not your level. Yani tafuta level yako. Yani Nandy hata hana habari na wewe wala hana shughuli na wewe. Nandy anachapa kazi zake kama kawaida. Ni wewe kumwongelea Nandy unaonekana kituko kabisa. Yani unaonekana kama akili yako zimeondoka, zitarudi, zimefanya break, zitarudi baadaye. Kebby, you sound bitter, you sound frustrated, makasiriko yamekujaa. I don't blame you. Kwa baby mama wote, wewe peke yako ndio huja move on.
Wengine washa move on. Bibi ya Romy Jons pia alifanikiwa kupata mtoto na Ruge Mutahaba. Yupo wapi leo? Ameolewa, ametulia kwa mume wake. Zamaradi the same, ameolewa, ametulia kwa mume wake. Nandy pia ame move on, yuko na mchumba wake Billnass. Wewe tu ndio unahangaika kama kuku anayetaka kutaga, haujielewi, na ndio sababu umekasirikia watu, sababu maisha yao yamesonga. Wewe huna wa kukuuliza umebeba nini wala unauza nini. Wenzako washa move on, try and move on dada, manake siku zote hizo umenyamaza, leo hii unarudi tena. Jamani, mwache mzee wa watu apumzike kwa amani. Sasa umekuja kuongea nini? Mbona ukuongea wakati huo mzee alikuwa hai? Ukisema unataka kupromote wimbo wako, then promote the song please, let bygones be bygones. Wakati Nandy yako kwa maisha ya marehemu, wewe haukuwa on the picture, so just let the girl be. Haiwezekani eti kila msanii wa kike akitaka kutrend anatumia jina la Nandy kukick. This is not fair. Na kama ni kweli Ruge alikupenda, basi hangekuzalisha wewe na the same time anakuzalisha wewe pia Zamaradi anaenda kuzaa, kumaanisha alikuwa na deal na nyinyi at the same time. That means mwenye hana dhamani yake ni wewe. Wewe you don't treasure yourself. Maybe kama ni kweli wewe ulipendwa na Ruge, mbona basi hukuendelea? Wanawake wenye walipendwa na Ruge, Ruge aliwafunza vitu fulani ambavyo unaviona kabisa. If you look at Nandy, Nandy she's so hard working, yani ni brain kabisa. Ukiangalia Nandy ni kichwa cha Ruge kabisa. Alifunzwa mambo mengi sana na Ruge ambayo yanamsaidia leo. Hata baada ya kuwa na Billnass tunamuona Nandy hadi wa leo huwa ana mourn Ruge. Wewe mimi kwa